Washindi wa tuzo za NXT Honors ambao hutolewa na kampuni ya Top Charts wametangazwa. Nilikuwekea orodha ya waliokuwa wametajwa na miongoni mwao walikuwemo Watanzania. Sasa kuna Watanzania kadhaa ambao wameibuka na ushindi vile vile. Miongoni mwao ni pamoja na Diamond Platnumz ambaye amechukua kipengele cha Best Male Artist. Hizi ni tuzo za Afrika nzima by the way. Kwa hiyo ukiona amechukua Best Male Artist manake ni Afrika nzima. Halafu mwingine aliyeshinda ni Idris Sultan pamoja na Angela Ruhinda, Nadra Shakuru, hawa ni waongozaji, lakini filamu ni Married to Work ambao Idris Sultan ndio main character, unaona pamoja na huyu mrembo wa nchini Kenya. Alafu pia WCB wameshinda kipengele cha Business of the Year kama Wasafi Group, ambapo kwa hiyo ina maana kwamba katika Wasafi wamechukua mbili, Diamond kama bosi, lakini pia lebo yake. Hao ndio Watanzania ambao wameshinda. Nikutajie vipengele vyote sasa vya tuzo hizi za NXT Honors. Ayra Starr ameshinda Best Female Artist, Folu Storms Best Actress in a Film TV Series, Chucks Joseph ameshinda ni Best Actor in a Film TV Series. Best Music Producer imeenda kwa Blaze Beats. Best Talk Broadcast imekwenda kwa The Big Friday Show. Kipengele cha Best Content Creator kimekwenda kwa Rita Uwaya Ginikachukwu. Kipengele cha Outstanding Humanitarian kimeenda kwa Liban Soleman. Kipengele cha Music Executive of the Year kimekwenda kwa Mobolaji Karim kutoka Empire. Business Executive of the Year imekwenda kwa Seyi Vodi ambaye ni CEO wa Vodi Group. Best African Model amechukua Nyaduola Gabriel. Best Series imekwenda kwa The River. Best Fashion Influencer Bella Okagbue. Breakout Star imekwenda kwa Kosi Twala. Halafu kipengele cha Lifetime Achievement kimekwenda kwa Don Jazzy, ni CEO wa Mavin Records. Kwa hiyo hao ndio washindi wa NXT Honors.
Ushindwe wewe tu kuifanya familia na wageni wako wafurahie misosi mitamu uliyoipika wewe mwenyewe. Pakua application ya Upawa kwenye Google Play ujifunze mapishi mbalimbali.